Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Esma Platnumz pamoja na Malaika. Tunafahamu Esma ni mtu ambaye aliingia katika mtafaruku na Malaika, ambapo Esma alidai kwamba Malaika ni wifi yake ambaye alimpenda sana. Malaika ni wifi yake ambaye alimthamini sana. Na katika kumpenda huko bwana hakutarajia kama Malaika siku moja atabadilika na kumfanyia kitu cha kikatili kama ambacho Esma alidai alifanyiwa na Malaika, ambapo Esma anasema kwamba kuna kipindi ambapo aliumwa sana akapelekwa hospitali, akalazwa hospitali kwa takriban wiki, na katika kulazwa huko bwana, kumbe yule mwanaume akawa anajivinjari na Malaika. Malaika akapata opportunity ya kutoka na mwanaume wa Esma ambaye ni Msizwa. Msizwa kipindi Esma amelazwa hospitalini anaumwa, yuko hoi, huku kumbe yeye bwana anadunda na Malaika, ndo wakawa wanafanya mapenzi na Malaika. Wakatoka mpaka nje ya nchi wakaenda South Africa, wakafika kule wakajivinjari sana, kitu ambacho Esma Platnumz anasema hata kaa aja msamehe Malaika. Unaona bwana, hata iweje. Na Malaika alikuja kukanusha akasema hapana, bali yule mwanamke ni ananionea tu mimi wivu, kwa sababu mimi na yeye tunafanya biashara moja. Mimi nina duka la nguo na yeye ana duka la nguo. Kwa hiyo sasa yule mwanamke kitu ambacho anajaribu kukifanya ni kunichafua mimi, kwa sababu anaamini kwamba mimi nauza kumzidi yeye. Alishajaribu mpaka kwenda kwa waganga ili aniroge duka langu lisiwe linauza, lakini akashindwa. Esma anawachukia watu wote ambao anafanya nao biashara moja. Hapatani na Wolper, hapatani na Hamisa, hapatani na kila mtu ambaye ana duka la nguo, kwa sababu anaamini wanauza kuliko yeye. So hayo ndo alikuwa ni jinsi ambavyo Malaika aliweza kujitetea kwamba ni wivu wa kibiashara ambao Esma nao, ndio maana akaamua kumzushia kwamba alitembea na Msizwa. No, wakaambiwa kashike Qur'an. Sasa sijui iliishiaga wapi hiyo, kwa sababu mwisho wa siku aliambiwa sasa Esma ashike Qur'an ape kwamba kitu ambacho anakisema anacho uhakika, lakini pia Malaika ashike Qur'an aape kwamba kitu ambacho pia anakisema kina uhakika kwamba Esma ni wivu tu wa kibiashara na sio kwamba anasema anakimaanisha ambacho anakisema kwamba alitembea na Msizwa. Noma kweli, hiyo kesi ilishaga. So leo ni siku ya kumbukumbu ya kwake Malaika. Kama ambavyo nimekuambia kwamba familia hii bwana imemtenga, imemchunia mpaka mwanaume wake ambaye yupo naye katika mahusiano Ricardo Momo, hajaposti chochote kwenye akaunti yake Instagram kuhusiana na Malaika kusherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Hii pia inanipa wasiwasi kwamba je, hawa watu wamesharudiana kweli au ni janja janja tu za hapa na pale? Unaona bwana, lakini familia imemchunia, mpaka Esma naye amemchunia. Hakuna cha kurudi kwenye ndoa tena kwenye familia kwa mara nyingine, wote wamemchunia. Si Diamond, si Esma, si Mama Dangote, si nani, si nani, wote wamemchunia. Lakini kule kwake Malaika watu wanampongeza, kama huyu hapa anamwambia happy birthday my love. Huyu ni Tuen, rafiki sana wa huyu Malaika Tuen, amemwambia happy birthday my love. Lakini pia huyu hapa ni Recho Kizunguzungu akaja akasema my baby wangu meme hapa, my baby wangu meme hapa, happy birthday to you. Lakini pia huyu ni Ubaksi Faraksi akaja akasema mashallah, Kuchumia Ali, anasema anaitwa Kachumi Ali, Kachumia Ali anasema wataalamu wa photoshoot wanaelewa kwamba it's fake. Mwingine anajiita Buddha akaja akasema kwamba pisi fulani hivi namba E. Ayusha akaja akasema kwamba ukome tumefunga. Utukome tumefunga. Anajiita Avan, Avan akaja akasema hata wenye walienda dada, kwamba hata wenye waliendea dada yetu wanajua rangi ya mwili ni yake, ila makalio sio yake. But peace ni karembo mno. Huyu mwingine akaja akasema more life Buddha. Anasema kwamba namba ngapi hiyo sasa? Namba 8 au namba ngapi? Shape ya huyu mdada anaulizia huyu ni namba ngapi hiyo?
Mwingine akasema kwamba Momo alikuwa lazima anyoshe mikono juu kuomba sabu. Mwingine akaja akasema kwamba happy birthday to you and your family. Mwingine akaja akasema wewe na wewe una haya mwezi umeandama, wacha kujionesha maungo yako mwili, jitahidi kujistiri na kujificha na kuficha aibu kwa kuvaa nguo zenye stara katika mwezi huu wa Ramadhani. Mwingine akaja akasema kwamba happy birthday my love, nakutakia maisha mema marefu na yenye baraka tele. Anasema kwamba popote ambapo mikono yako itakuwepo basi baraka ziambatane nawe na katika huu ulimwengu wote. Anasema kwamba anasema maisha yako yote utakayoishi katika huu ulimwengu. Anasema kwamba mambo yote ya kishetani yapite mbali na wewe. Mungu aendelee kukupa baraka tele kwako na ulinzi wake uwe juu yako daima. Akasema katika jina la Yesu. Anasema kwamba star njema ya nyota njema ionekane kwako, na kutakia maisha mema marefu yenye baraka, lakini pia na neema zake Mwenyezi Mungu. Endelea kushine my love katika maisha yako. Anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba jinsi ambavyo unaishi unanifundisha sana mimi kupambana mwenyewe. Anasema kwamba and you will keep winning my love. Mwingine pia akaja akasema kwamba enjoy mama mama. Ya mwingine akaja akasema wow, you are my twin, happy birthday to you my darling. Kamtagi pale Malaika. Mwingine pia akaja akasema happy birthday kipenzi changu mimi. Mwingine anasema happy birthday, nia yako sisi inatuhusu nini? Kama Kwaresima haujafunga Ramadhani pia huioni na ki. Mwingine pia akaja akasema happy birthday my sister. Akaja akasema Ramadhan Karim, happy birthday dada mzuri. Mwingine akaja akasema du, na Ramadhani yote hii halafu mnajiita tu Waislamu, lo, ulaniwe wewe. Kwa sababu kwamba Mungu akuongoze na Ramadhani inshallah. Mwingine pia akaja akasema tupumzishe kidogo angalau hata kumi la kwanza tumalize, maana kwanza ndio mwezi umandama. Mwingine pia akaja akasema nakupenda we, ishi tu, nakupenda mno, furahia siku yako, nakupenda my queen. Akaja akasema katoto katamtam kamezaliwa, we ishi malaika yote, miaka yote baby, uishi hapa duniani huna kosa, nakupenda malikia wa taifa letu la Tanzania. Akaja akasema pia kwamba dada mzuri sana wewe, I say natamani niwaambie ili watu wajue. Akaja akasema Mwenyezi Mungu akupe kila hitaji la moyo wako mrembo. Mwingine akaja pia akasema kwamba anasemaje, wewe naye uoni mwezi wa Ramadhani umeandama. Anasema kwamba ulivyokaa kama unataka kukata kamba. Kwa sababu kwamba we ukifa unakutana na malaika wenzako, mkacheze kwenye ufukwe, hakuna kuungua moto. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.